Hapa jijini Dar es Salaam, ubalozi wa Saudi Arabia nchini umesema utaendelea kushirikiana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo kwa muda mrefu imekuwa na uhusiano wa kindugu na kushirikiana katika mambo mbalimbali yenye lengo la kuwaletea maendeleo wananchi.
Balozi wa Saudi Arabia hapa nchini Yahya Akesh ametoa kauli hiyo wakati alipokutana na viongozi wa Baraza Kuu la Waislamu BAKWATA katika ubalozi wake na kukabidhi msaada wa tende na misahafu, vitu ambavyo vitakwenda kutolewa kwa waumini wa dini ya Kiislamu.
من التمور الفاخرة خصوصا في شهر رمضان المبارك. في هذا العام تم تخصيص 2500 طن من قبل مركز الملك سلمان للإغاثة والأعمال الإنسانية، منها كان حصة تنزانيا 75 طن، تم تسليم 50 طن إلى وزارة الخارجية و25 طن إن شاء الله في تسليمه إلى زنجبار.
Kinachofanyika leo ni sehemu ya kutekeleza mradi au mpango wa Saudi Arabia ambao unahusisha kuwafuturisha wale waliofunga. Mpango huu au mradi huu unahusisha ugawaji wa tende, lakini pia ugawaji wa misahafu kwa ajili ya Waislamu wa Tanzania.
Akizungumza kwa niaba ya Mufti wa Tanzania, katibu wa Baraza la Ulama Sheikh Hassan Chizenga ameshukuru Saudi Arabia na kiongozi wao Mfalme Salman kwa msaada huo ambao Tanzania itapokea tani 750 za tende, ambapo tani 25 zitapelekwa visiwani Zanzibar.
Kwamba katika mwezi wa mtukufu wa Ramadhani kama huo ameamua kuwafuturisha watu kupitia ubalozi, kupitia wizara yake ya mambo ya dini, na pia kugawa tende kwa Waislamu wa Tanzania, lakini ikiwa ni jambo ambalo halifanyi kwa Tanzania tu bali katika nchi nyingi. Tushukuru kwamba Tanzania ni moja ya nchi ambazo zimepata bahati hiyo. Kwa tushukuru.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.